Yangu hapa tulipo ni jengo la umoja, ni kikundi cha umoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Liwale. Lakini jengo hili wanakusudia kupanda mashine. Mradi huu utakuwa unatumika katika ukamuaji wa mafuta ya ufuta ili wajipatie kipato na mambo yasonge mbele. Kikundi hiki kwa taarifa niliyopata mimi katibu wa mbunge wa jimbo la Liwale, nimeambiwa ina jumla ya wanakikundi 11. Wamejenga jengo mpaka hapa hatua ilipofikia. Wakaandika maombi ya kutaka msaada kwa wabunge wao, akiwemo mbunge wa jimbo ndugu Kuchauka, lakini pia wabunge wa viti maalumu wawili, Tekla Ungele na Maimuna Pasani. Hawa viongozi mnaoona wawili watakuja kujitambulisha, ndio viongozi ambao wametumwa na mabosi wao, kwa maana ya wabunge wawili, Tekla Ungele na Maimuna Sasa waliomba mchango ule, leo hawa wametumwa kuleta huo mchango.
Pasani.
Kama sikosei, nafikiri ni kama milioni 1. Kila mbunge mmoja amechanga shilingi 500,000 kwenda kuusapoti umoja wa wanawake Liwale, lakini pia kikundi cha wanawake hapa Liwale. Sisi
Kwa jina naitwa Rashidi Ali Likongo, ni mzaliwa wa Nachingwea na mkulia wa Nachingwea, lakini kwa sasa ni mkazi wa Lindi yote. Tumekuja kuwawakilisha wabunge. Mimi ni katibu wa mbunge wa viti maalum, mama yetu sana mpendwa Mheshimiwa Tekla Mohamed Ungele. Pongeze kwa mradi huu na nitoe wito kwa mkoa wote wa Lindi kwenye UWT zote, yani kwenye jumuiya ya UWT wilaya zote za mkoa wa Lindi 6, waige hiki ambacho wilaya ya Liwale wamekifanya. Kwa muda mrefu sana jumuiya zetu zimekuwa ombaomba. Jumuiya zetu zimekuwa ombaomba na muda mwingine zinatweza hata utu wetu. Kwa sababu utahitaji tu kumuomba ili akupatie, na wewe atakapokuja, kwa sababu umemuomba sana, utaweza tu kumpa kitu chochote kile ambacho labda hakustahili kupata, lakini kwa sababu alikuwa anakupa kupa sana, unaweza ukafanya maamuzi ambayo hayaendani. Kwa sababu ninyi mnakwenda kumiliki huu mradi ambao kwa kiasi kikubwa utawapa mamilioni ya shilingi. Mtakuwa na uhuru wa kufanya maamuzi yenu ipasavyo kwa maendeleo ya Liwale wenu. CCM oye! Kwa hiyo tunawapongeza sana, na leo hii tumekuja kuwaunga mkono kwa hiki mlichokifanya. Halmashauri kupitia mpango ule wa 10% ya vijana walemavu na kina mama imewapatia fedha, lakini sisi tunaona na tutumie fursa hii pia kuwapongeza halmashauri zetu, na tunawaomba halmashauri zingine kwenye wilaya zingine za mkoa wa Lindi. Sisi tuko macho, tunaangalia nini ambacho kinafanywa kwa jumuiya ya kina mama na kina mama wote wa mkoa wa Lindi. Tunawaomba wasisite, kwa sababu hizi fedha zipo kwa mujibu wa sheria. Wasisite wanapopewa maombi kwa vikundi hivi vya kina mama kwa ajili ya kusaidia kwenye shughuli za maendeleo ya kina mama. Wasisite, wawapatie, kwa sababu wakina mama hawa wametambuliwa kwamba ni jeshi kubwa na sehemu kubwa ya kuleta maendeleo katika mikoa yetu na taifa letu. CCM oye! Kwa hiyo tunawapongeza na tunawaomba wilaya zingine wafanye hivyo kwa ajili ya kuwasaidia akina mama hao. Kwa hiyo leo hii tumekuja na hiki kidogo tulichokuwa nacho, shilingi 500,000 kwa kila mbunge kwa ajili ya uendelezaji wa hili jengo. CCM oye! Tunawaomba sana, hiki kidogo tulichokuwa nacho leo hii mkipokee. Lakini kama mtakuwa na jambo jingine lolote linalohusu maendeleo, musisite. Tunawaomba sana, tunaomba sana kwa unyenyekevu, musisite. Yaani hiki tunachokifanya sisi ndio mnatutengenezea siasa yetu, lakini malengo yetu ni kufanya mkoa wa Lindi ukae sehemu nzuri. Kwa hiyo ninawaomba sana, niwakabidhi. Ipo hapa wala sio cheki.
Mpeni raha jamani, mpeni raha. Mpeni raha Ungele, mpeni raha. Ajisikie yuko nyumbani.
Tufanye kazi. Hivi hiki kitu alichokifanya hawa kina mama ni kikubwa sana katika mkoa wa Lindi. Tena hata kama alivyosema kaka Likongo kwamba kama kuna wilaya zingine wanatusikia waunde kitu kama hiki. Hawa baada ya miaka mitatu hawataweza tena kuombaomba, watakuwa wanajikimu kutokana na mradi huu. Na ni kweli mkoa wa Lindi kama alivyosema katibu wa UWT, kuna waziri mkuu, kuna dada Lulida. Yule naye mkimpelekea taarifa atasapoti hapa. 5 kwa niaba ya Mheshimiwa Maimuna Pasani.
Ae, ae, yuko nyuma. Ae, ae.
Kikiliko, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Liwale. Leo tulikuwa na kikao hapa cha kuwapokea wabunge ambao tuliomba msaada wa kuchangia mradi ambao tumeuanzisha wa kusindika mafuta ya ufuta, alizeti, lakini na tango. Kwa hivyo leo walikuja hapa kuwasilisha kiasi kidogo cha milioni 1, tumekipokea hapa. Mimi natoa tu shukrani za dhati, nimshukuru sana na nimewaomba waendelee kuwa na moyo kama huu, hata siku nyingine tukahitaji basi waendelee kutupiga tafu ili na sisi tuwe na kitu cha kuanzia kwenye jumuiya, kwa sababu jumuiya yetu ni ndogo sana, lakini huwa inaombaomba, inakiangalia sana chama bila kujimudu wenyewe jumuiya. Kwa hivyo tukakaa wanawake tukaamua kubuni huu mradi, na tulipokwenda baadaye tukaona tumekwama, tukaamua kuomba wabunge na wametusaidia.